Nilimwita Mheshimiwa Oran Njeza, wakati huo ajiandae Mheshimiwa Mikael Kembaki, Mheshimiwa Silvia Sigula, Mheshimiwa Deus Sangu, Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Nashukuru sana mwenyekiti na mimi kupewa fursa hii ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa matokeo mazuri sana ya utekelezaji ambayo imepelekea ni nchi pekee katika Afrika Mashariki ambayo ilikuwa na ukuaji ambao ni chanya. Tulikuwa na ukuaji ambao nchi zingine zote ukuaji wake ulikuwa na negative GDP. Kwa mwenyekiti, ningependa sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, lakini pia na serikali nzima akiwemo makamu wa rais na waziri mkuu. Kazi iliyofanyika ni kubwa mno, ni nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yote mazuri, lakini sasa hivi tunashuhudia dunia nzima inaingia kwenye machangamoto kubwa za uchumi, na huo mdororo wa uchumi umeshaanza kuonekana hapa kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa najaribu kuangalia wenzetu hili swala wamelionaje na wamelichukuliaje, na sisi Tanzania kama sehemu ya dunia, je, tujiweke wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kwa kiasi kikubwa ukiangalia mashirika makubwa ya fedha ikiwemo IMF pamoja na JP Morgan wameonyesha ya kwamba pamoja na hizo changamoto, lakini kwa nchi kama Tanzania hii ni fursa. Kwa hiyo mwenyekiti, badala ya kuangalia zile changamoto zilizopo zinazotokana na hii hali, lakini sisi tungejipanga kuangalia fursa ambazo zipo kutokana kwanza na athari za uviko na pia na athari zinazotokana na vita ya Urusi pamoja na Ukraine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanzia hatua za haraka, nina imani serikali kupitia ibara ya 140 ya katiba yetu na sheria ya bajeti ibara ya 35 mpaka 39 ilichukua hatua hizo ambazo zimeitaka serikali kuwa na mfuko wa dharura, contingency fund. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninategemea kwamba serikali itatumia huo mfuko kuchukua hatua za haraka ili tuweze kunusuru hali ya mfumuko wa bei. Lakini sio mfumuko wa bei tu, vile vile kutakuwa na mfumuko wa mahitaji ya pesa za kigeni ambayo yanaweza kutuweka katika hali ngumu zaidi. Sasa tufanye nini ili tuweze kuondokana na hilo? Mwenyekiti, wewe mwenyewe unajua mikopo yetu mingi tunalipa kwa pesa za kigeni. Kama kutakuwa na mfumuko na mahitaji makubwa ya pesa za kigeni, nchi yetu ifanye nini? Nina imani ya kwamba hatuwezi kuahirisha kulipa madeni, lakini tutahitaji pesa za kigeni nyingi. Uchumi wetu unategemea kilimo. Nawashukuru sana wabunge wameongea kwa kiasi kikubwa umuhimu wa kilimo kwa Tanzania. Lakini nchi yetu ina madini, nchi yetu ina utalii, nchi yetu ina bandari. Hivyo vitu vitatu vikipelekewa msukumo na serikali kajikita katika hivyo vitu vitatu vinne, nina imani tutavuka salama, Mheshimiwa Mwenyekiti.